Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayokusogezea mezani leo ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kuendelea kunako klabu ya Simba Sports Club yenye makazi yake mitaa ya pale Msimbazi, mitaa ya Msimbazi pale jijini Dar es Salaam. Simba mpaka hivi sasa imekwisha kufanya usajili wa nyota kadhaa wakiwemo wazawa pamoja na wachezaji wa kigeni ambao Simba imeweza kuwasajili kunako dirisha dogo hili la usajili katika msimu huu wa 2023 na 24. Mpaka hivi sasa wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa na Simba ni Saleh Karabaka kutokea kule visiwani Zanzibar katika timu ya kujenga, katika timu ambayo inafahamika kama JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi la Zanzibar, ambayo Saleh Karabaka mchezaji huyu kijana ndiko timu ambayo aliweza kutoka akinunuliwa na mabingwa mara 22 wa ligi kuu ya Tanzania Bara ambayo kwa hivi sasa inafahamika kama NBC, ligi kuu ya NBC. Karabaka ndiye mchezaji wa kwanza kusajiliwa kunako dirisha dogo la usajili kuingia katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini baada ya hapo Simba iliweza kumsajili nyota wa kimataifa kutokea kule nchini Senegali, ambaye nyota huyu ni kiungo mkabaji namba 6 hasa box to box midfielder ambaye anafahamika kwa jina la Babacar Sarr, ambaye ni kiungo haswa na ameweza kucheza katika mashindano ya Mapinduzi Cup na wana Simba wameweza kumuona. Na nyota mwingine ambaye amesajiliwa kunako klabu ya Simba Sports Club ni Ladack Chasambi, kijana mdogo kutokea kule timu ya Mtibwa Sugar ambayo kwa hivi sasa inasuasua kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu 2023 na 24. Na saa chache kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, Simba wameweza kushusha vyuma viwili vya kimataifa ambavyo vitakwenda kuitetea Simba Sports Club katika mashindano yake mbalimbali ambayo Simba itakwenda kushiriki kunako mashuano mbalimbali ambayo Simba itakwenda kushiriki ni pamoja na ligi kuu Tanzania Bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kundi Simba wapo katika kundi moja pamoja na timu kadhaa ambao ni vilabu vikongwe katika bara hili la Afrika. Wachezaji ambao wameweza kuwasajili leo Simba wote ni mastriker ambao mmoja anafahamika kwa jina la Pa Omar Jobe, ambaye mchezaji huyu ana rekodi mbalimbali na rekodi ambazo zimeweza kumfanya Simba kuweza kumsajili kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Rekodi zinaonyesha kwamba mchezaji Pa Omar Jobe ni mchezaji anacheza nafasi ya kushambulia. Ni mshambuliaji ambaye rekodi zake za hivi karibuni zinasoma kwamba ameweza kucheza michezo 73 kutoka katika hiyo ligi ambayo alikuwa akishiriki huko, na ameweza kufunga magoli 41 huku akiwa ametoa asisti au pasi za usaidizi wa magoli 10. Ni mchezaji ambaye rekodi yake imeweza kuisisimua Simba kuweza kumsajili kunako dirisha dogo hili la usajili. Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye atakwenda kuchukua namba katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba Sports Club ambacho kinanolewa na General Benchika ambaye ndiye amependekeza kusajiliwa kwa mchezaji huyo Pa Omar Jobe. Na mchezaji mwingine ambaye Simba wameweza kumsajili kunako dirisha dogo hili la usajili ni mchezaji anayefahamika kama Fredi Michael Kouablan, ambaye mchezaji huyu taifa lake ni Ivory Coast. Simba imeweza kukamilisha dili la kunasa saini ya mshambuliaji huyu hatari ambaye amekuwa akikipiga kunako ligi kuu ya Zambia msimu huu wa 2023 na 24. Takwimu za mchezaji huyu zipo kama ifuatavyo kutoka katika ligi ya Zambia ambapo alikuwa akipiga katika timu inayofahamika kama Green Eagles ya pale nchini Zambia. Ameweza kucheza michezo 16 kunako ligi ya Zambia. Ameweza kufunga magoli 14 katika michezo yake 16 aliyocheza. Fredi Michael Kouablan ni mchezaji hatari anapokuwa mbele ya lango la mpinzani. Ana asisti 8 au pasi za usaidizi wa magoli katika michezo yake 6 aliyocheza. Anafunga na huku pia akitoa pasi za magoli. Ni mchezaji hatari Fredi Michael Kouablan ambaye Simba imeweza kumsajili kama mchezaji wa tano kunako dirisha dogo hili la usajili ambalo limeweza kufungwa mapema kabisa katika saa 6 usiku katika tarehe leo ya 17, ya 16 ya mwezi huu Januari. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na Simba kuweza kushusha vyuma vitano katika dirisha dogo hili la usajili? Je, itafanya mabadiliko na kwenda kufanya vizuri? Wewe kama shabiki wa Simba na wewe ambaye unaamini Simba itakwenda kufanya vizuri kama mdau wa Simba na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi, shuka hapo, endelea kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na usajili huu Simba ambaye imeweza kufanya kuwasajili wachezaji hao watano: Saleh Karabaka kutoka JKU Tanzania kule visiwani Zanzibar, Babacar Sair Msenegali, lakini pia Ladack Chasambi kutokea Mtibwa Sugar na Pa Omar Jobe ambaye ni mchezaji amekuwa amesajiliwa kama mchezaji huru kutoka klabu ambayo alikuwa akiichezea, na Fred Michael Kouablan ambaye ni mchezaji ambaye ametoka katika Green Eagle ya pale nchini Zambia. Hivi sasa Simba ndio nyota hao watano imeweza kuwasajili na mchezaji wa mwisho kusajiliwa ni Fred Michael Kouablan. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na usajili ambao Simba imeweza kuusajili katika dirisha dogo la usajili. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.